Moto uliozuka shuleni Hillside na kuteketeza bweni ukipelekea vifo vya wanafunzi 21 kufikia sasa, viongozi mbalimbali wameendelea kutoa hisia mseto kuhusu kisa hicho, huku wengine wakitangaza hatua mahususi za kuzuia mikasa kama hizi katika siku zijazo. Mwanahabari wetu Quinto Wafula anaripoti zaidi.
Ni mkasa ambao umeliacha taifa na hofu iliyochanganyika na huzuni, ukipelekea kufichuka kuwa shule nyingi za mabweni hazijaridhia viwango hitajika vya kuweka wanafunzi salama. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir ametangaza kuwa shughuli ya ukaguzi wa hali ya mabweni katika shule zote kaunti hiyo itaanza hapo kesho, akitaja kuwa wahudumu wote katika shule watapewa mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na moto.
Tazungukia shule zote katika Mombasa kuwafanyia free analysis bila ya malipo yoyote kwa shule, kujua kama kuna fire escape, kuna fire extinguishers, na kuweza kuwapatia ile basic firefighting skills wale watoto na walimu.
Upande wake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ametoa wito kwa wazazi kuwa mstari wa mbele katika kutoa ushauri na saha kwa wana wao, huku akirejelea visa vya moto ambavyo husababishwa na wanafunzi wakaidi.
Hata nyinyi wazazi, ongelesha watoto wetu. Kuanguka kwa mitihani sio mwisho ya dunia, ambaye ati wanaogopa hii mtihani ndio wasifanye, ndio isijulikane nini nafanya. Chini nyinyi pia pastor na bishop, ombea watoto wetu, tuombee Mungu watoto wetu, kwa sababu ikiendelea hivi sasa, kama hiyo mbili imefanyika, mtaanza sasa hivi kusikia kila pahali, kila pahali.
Askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria kwa upande wake ametuma risala za rambirambi kwa familia za waathiriwa, huku akitoa wito kwa Wakenya wote kusimama na waliopoteza wapendwa wao.
When tragedy strikes, is a moment of unity. It's a moment that we seek solidarity. It is a moment we should come together around our brothers and sisters, every single Kenyan, wherever you are in praying, that you may pray for these young ones, you may pray for their families, you may pray for this institution that is clearly at this moment in the state of shock.
Kuombea familia za wote ambao kwamba wameathirika na janga hili, ya kuwa hawako peke yao, hawako peke.
Kuanzia kesho taifa litazingatia siku tatu za kuomboleza makinda hao, bendera ya Kenya na Afrika Mashariki zikipeperushwa nusu mlingoti. Quinto Wafula, TV47.